Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inaonekana watu hawanipendi, wamenichagulia wakati wa adhana ndio nizungumze, alafu waseme ya kwamba huyu shekhe hana heshima na adhana, anazungumza wakati kunaadhiniwa, wakati wa swala. Huyu ni shekhe gani huyu? Sasa lakini itabidi tu nikubali tu nichukiwe zaidi, itabidi nifanyeje? Sina wakati mwingine. Tukizungumzia kuhusu ye mambo yetu, mwanzo napenda kuwapongeza nyote mliohudhuria katika siku hii tukufu ya takharuj ya vijana wetu, na kwamba wamemaliza. Waona sasa, si unaona sasa, hata sijamaliza tayari ashaanza kuadhini. Sasa nisubiri au tuendelee? Tuendelee, aendelee na mimi niendelee, au nifanye kama Uhuru alinyamaza wakati adhana iliadhiniwa? Sawa basi, mimi nimenyamaza. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusikia adhana na imeweza kutufikisha mbali. Tukizungumza kwa sasa kuhusiana na yetu ambayo yametuleta hapa ni kwamba mwanzo nawashukuru nyote kwa kuhudhuria na pia nawapatia pongezi kwa sababu ya siku hii tukufu ambayo tuko nayo mbele yetu, ambayo ni ya kufurahia kumaliza au kufikia kuhitimu kwa wanafunzi wetu katika masomo yao. Kitu ambacho labda nukta kadhaa ambazo tuweza kuzungumzia. Mwanzo kabisa kwa ufupi ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kama kundi au chama au jumuiya ambayo inaitwa Al-Qaim, ambao tumeanza harakati za hauza mwaka 2010, ndipo ambapo alhamdulillah tulikusanyika tukafanikiwa tukaanzisha hauza yetu ya kwanza ambayo hata ingawa jina lilikuwa tofauti, ilikuwa Khatamun Nabiyyin, baadaye ilikuja tukabadilisha ikawa Sahibu Zaman. Na alhamdulillah tuliweza kuwaandaa vijana na wakaweza kumaliza kozi yao ambao walikuwako wakati huo. Miongoni mwao ni shekhe wetu huyu ambaye yuko hapa, ambaye ni Sheikh Hussein, alikuwa katika kundi hilo la kwanza, walimaliza na wakaongezea masomo yao, na mpaka sasa pia yuko katika hali ya kuongezea elimu yake katika nchi ya Iran na wengineo ambao wako kule. Alhamdulillah tumekuwa na makundi kadhaa, kundi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, na wale ambao tumeweza kuwahitimisha walikuwa ni karibu makundi matano, yani hili likiwa la tano, hata ingawa kuna kundi la sita ambalo hali ilikuwa haikuwezekana, ikawa madrasa tumeisimamisha kidogo kwa muda, lakini tukawapeleka sehemu nyingine wakaendelea na masomo na wakamalizia kule. Kwa hivyo lakini alhamdulillah tunashukuru ya kwamba kumekuwa na harakati ambazo zipo tu mpaka tumefikia hapo. Miongoni mwa malengo muhimu, jambo kubwa ambalo tulikuwa tuko nalo na mpaka sasa hilo malengo ambayo tuko nayo ni kwamba ni kutekeleza aya hii ambayo inasema laula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Na yani kwamba na kutoke kundi katika kila jamii liende likasome masomo ya dini, liyatafaqahu fi din, alafu kisha liyundhiru qauma idha rajau ilayhim, na lirudi na kuweza kuwafundisha watu wengine na kuwaonya na kufanya tablighi. Hili ni jukumu ambalo liko kila kaumu, kila jamii inatakikana, na huu wajibu ndio unaitwa wujub taklifi. Wujub taklifi ni wajibu ambao unakuwa ni wa watu wote, lakini watu kadhaa wanatakana wajitokeze watekeleze hilo jukumu. Wakikosa kutekeleza watu hilo jukumu, basi wote wanapata dhambi, lakini wakijitokeza baadhi, basi Wadhifa huo unapungua na wengine wanakuwa hawapati dhambi. Sasa sisi katika kutekeleza hili jukumu ndilo hilo katika jamii yetu tumefanya jambo kama hilo ndio tuweze kutekeleza. Na hata hivyo ni kundi linatakana litoke, lakini haimaanishi ya kwamba wengine hawatakikani kusoma. Tunaambiwa katika hadithi nyingi zinazungumzia fadhila za elimu, tunaambiwa kwamba talabul ilm faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi, ni wajibu kwa kila Muislamu mwanamke na mwanamke, ni lazima. Huwezi kusema kwamba wale wameenda masomo kwenye hauza basi sisi hatusomi. La, kila mtu anatakana kusoma. Au useme kwamba mimi nimesoma nimemaliza kwenye hauza, kwa hivyo tena siendelei kusoma. Ala, bado ni wajibu. Utlubul ilma min almahdi ila allahdi, tafuta elimu, soma toka ukiwa mchanga kwenye kitanda cha mama yako mpaka lahad, mpaka takule kaburini mahali unawekwa kwenye mwana ndani, bado unatakana uendelee kutafuta elimu. Elimu ni, na tuzungumze pia kuhusu elimu. Elimu ni nini? Sheikh Shaul hapa ameelezea vizuri akasema ya kwamba hii ni zawadi tumepatiwa kutoka kwa maimamu. Nikiongezea pia kuhusiana na jambo hili ni kwamba hadithi zinasema elimu hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wenye kujua na wasiojua? Hawako sawa. Wenye elimu wana fadhila kubwa, wana utukufu, hawa ndio wanatawala nchi. Kama vile hadithi nyingine zinasema ya kwamba almuluk hukamun ala nas, wafalme ni wenye kutawala, wanatawala watu. Walulama hukamun ala almuluk, na ya kwamba maulama ndio wanatawala wafalme. Alilmu sultan, ilmu ndio sultan, ndio kiongozi, ndio uongozi. Asiyekuwa na ilmu, hata uwe na mali huwezi kupata uongozi. Mali yako kama vile tumeelezewa na elimu yako tumeelezewa hapa na Sheikh Abbas, utukufu na fadhila ya elimu juu ya mali. Wewe daima mtu mwenye mali anamhitajia mwenye ilmu daima dawama, na ukiwa na elimu yako mahali popote unaweza kufanya nini, haipunguki, inaongezeka. Matatizo mengi, nchi ambazo zimeendelea ni kwa elimu. Sasa hivi nchi zinatishana zile, kwa mfano Amerika, sijui Russia, sijui Iran, kwa elimu ndo wanashindana. Yule mwenye elimu nyingi na anaweza kufanya mambo mengi kwa kutumia elimu yake, ndio anaweza kuwa ana nguvu mbele ya wengine. Lakini yule asiyekuwa na elimu, yeye ndo anakuwa baki. Na ndio sababu siku zote bahati mbaya sisi nchi za Afrika ziko nyuma, kwa sababu ya kwamba elimu hatuna au kidogo, na wasomi wetu wote wanapelekwa, wanahudumia wale kule, na hauwezi kuona ya kwamba wakichukua wasiokuwa na elimu wanawachukua wenye elimu, ndio wanawapeleka nchi zao, na wanakuwa sasa wale ndio wanatumikiwa, wanawatumikia na kufanya nchi zao ziwe zenye nguvu. Kwa hivyo tunahitaji elimu, elimu mpaka uwe utakuwa na bidii nayo. Elimu ni mpaka tuitafute ikiwa unataka kufanikiwa. Man arada dunya fa alayhi bil ilm, mwenye kutaka dunia inabidi usome upate ilmu. Man arada al-akhira fa alayhi bil ilm, anahitaji kusoma vizuri. Wa man aradahuma ma'an, na mwenye kutaka zote mbili, fa alayhi bil ilm, inatakikana usome. Ukisoma ndio unakuwa na elimu na nini na nguvu. Wakati wa kusoma nao ni wakati gani? Ni wakati wote, lakini katika hali za ujana ambapo sasa hivi nyinyi mko katika umri ule, ndio wakati bora wa kusoma. Mna nguvu, fikra zenu ziko safi, mna nguvu za kuhifadhi na kuweka elimu ile. Na tusiwe lengo letu ni kupata shahada. Watu wazungu na nani walikuja wakatuwekea mambo haya ya kwamba mtu asome, akipata shahada basi elimu imekwisha, ndio amemalizia, na lengo lake ni apate ile shahada, apate ile karatasi. Na ndio sababu unakuta wengine wakishamaliza kusoma, akishapata karatasi ile, shahada ile, anaitwa fulani, sijui dokta, sijui anaitwa. Wengine wanaenda wanachoma vitabu vyao, wanavitupa, havina thamani tena. Ni kama yule ambaye ametumia ngazi yake, amepanda, amefika juu, Ya gorofa, alafu anatupa ngazi yake. La, elimu tunaihitajia daima, mtu anatakana kusoma daima. Tukiangalia na hima ya mtu inaenda na kutegemea hima ya mtu. Kuna watu wanasoma, elimu yao wanaposoma ni mfano wa konokono, yani harakati ndogo sana, yani kwa muda wa miaka 10 vile konokono kwa mfano anatembea, au kwa mfano mnyama wote kama hao anatembea kutoka mahala fulani mpaka mahala fulani, utakuta amechukua masafa makubwa kwa muda, masafa mafupi kwa muda wa miaka mingi. Lakini mbawa zako ndio zinakupeleka. Ikiwa utakuwa ni mtu wa kusoma haraka, inabidi ufanye bidii. Nakumbuka kuna maulamaa, mashekhe wetu, maustadhi wetu wamekuwa wao ni mfano mkubwa sana kwa upande huo wa elimu. Sasa hawapotezi wakati. Kwa mfano kwa maustadhi wangu ambaye jina lake ni Sheikh Muhammad As-Sanad, yeye alipoingia kwenye hauza, masomo ambayo tunayasoma kwa muda wa miaka 9, yeye aliyasoma kwa muda wa miaka 3 na nusu. Alikuwa hapotezi wakati wake, wakati wa mapumziko anasoma na anasikiliza. Kwa mfano kama siku hizi mfumo ulikuwa mfumo pia wa kusikiliza cassettes, yani kando na kusoma mwalimu anasikiza na huku anasikiza masomo yaliyosajiliwa. Utakuta anasema nimesikiliza darsa au kaseti 1000 kadhaa, kando na masomo ambayo anasoma kwenye nini. Na pia kwa upande mwingine anahisi, na sio peke yake, maulama kadhaa wako hivyo. Unakuta usiku anapolala kutokana na wasiwasi, anasema wakati unaisha. Unakuta usiku anamshtuka, kwa mfano kama saa 8 za usiku, saa 9 anashtuka, anasema saa zinakwisha, umri wangu unapotea na sijasoma, sijafanya kitu fulani, sijafikia jambo fulani katika kutaka kulijua jambo hilo. Unakuta anaamka, anakaa, anasoma. Lakini wengi wetu sisi ukianguka utafikiria ni gogo limeanguka usiku akilala, hata hajui kinachoendelea. Ni gogo limeanguka, hajijui. Mpaka hata asubuhi pia hata swala yenyewe ina shida kuamka. La, inatakana mtu fikra zake, wakati wake, mtu wakati wake hata dakika zake 5 anakuwa ana wasiwasi zinatumika vipi. Lakini kuna wengine apoteze wakati, na siku hizi ndio kuna mtihani mkubwa. Kuna mambo haya ya masimo tuko nayo, ni chat, ni maclip. Utaingia ushinde pale, uweze ukamaliza masaa 2. Utaingia labda ukae pale kwenye video hii unaiangalia, ukimaliza kwa mfano Instagram, ukifungua hii moja, ya pili iko chini, ya tatu yaenda, unaisukuma, unasema na hii nzuri, na hii nzuri, na hii nzuri, na hii nzuri. Utajikuta umemaliza masaa 2 bado ukiangalia hii ni nzuri, hii si nzuri. Yeah. Sio peke yake, kuna akina TikTok. Hii inazungumzia kuhusu jambo. Siku hizi kuna mafunzo mengi. Sijui nini. Unapoteza wakati, kile ulichokuwa umefuata huko umesahau hata ulikuwa ukitafuta nini. Kwa hivyo wakati mtu umri wake unapotea, inabidi mtu achunge wakati wake, umri wake, ndio uweze kusonga mbele. Sasa hivi kama ulikuwa utasoma mambo masomo, sasa hivi hapa masomo yetu ni ya miaka 3, lakini ukifanya bidii vizuri, badala ya miaka 3 ile utasoma miaka 6. Yaani miaka hiyo 3 utaisoma kwa kiwango cha miaka 6. Lakini ukiwa utajivuta hiyo miaka 3 utakuwa sawa na mwaka mmoja. Na ndio inafikia wanafunzi wengine unakuta anamaliza miaka 3 yake, ukimwambia kuna kasoro fulani zinahitaji kurekebishwa, angalau kuna vitu fulani unahitaji kusoma, anasema hapana, mimi nimeshachoka, mimi naenda nyumbani, sina wakati, umri wangu sijui nini. Wewe ushapoteza wakati. Nani amepoteza wakati? Wewe ndio umepoteza wakati. Mwaka mmoja sasa wewe umesoma, hujasoma miaka 3. Nikiunganisha na hadithi ambayo inazungumzia kuhusu akili za binadamu, anasema hadithi inasema, ni faida ya pembeni lakini inahusiana na jambo hili pia.
Ni kwamba watu akili zao zinatofautiana. Kuna mtu anazaliwa, kabla hajazaliwa akili yake inatimia akiwa bado ndani ya tumbo la mama yake. Anapotoka tu amezaliwa, ukimwangalia macho yake yako sharp, anaangalia, utamuona kweli bongo linafanya kazi, anafahamu mambo haraka. Yeye akiwa na mdogo amezaliwa, akili yake ishatimia akiwa tumboni. Kuna watu wanakuja akishazaliwa akili yake akishakuwa kijana nini ndio inatimia, ndio anaanza kufahamu na kudiriki mambo akili yake. Kuna watu tunaambia kwamba anafikisha uzee miaka nini 50 kwa mfano, ndio akili sasa ndio inatimia. Huko kote alikuwa akiishi kama mtoto. Unamuona anaishi na hata nywele zimekuwa nyeupe nini, lakini bado ni mtoto ubongo. Unaona? Kwa hivyo kwa upande wa akili hivyo. Vile vile na wewe pia unapokuwa kwenye madrasa, vile tuko hapa hivi, wewe unasoma na katika mahali popote pia unatakikana akili yako iwe ni hii kama ya huyu mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo, amezaliwa tayari, kabla ya kuzaliwa akili inafanya kazi. Wewe sasa ukiwa hapa madrasa pia, umri wako ambao uko nao, faidika nao kiasi kwamba unapotoka hapa wewe ni sawa na mtu ambaye ametoka hapa na miaka 6, sio miaka 3. Usiwe sawa na mtu ambaye anatoka hapa ni sawa na mtu wa mwaka mmoja. Yaani amepoteza umri mrefu, spidi yake iko chini sana, ni sawa na konokono. Inabidi tufanye bidii, tufaidike na wakati kila dakika. Nikirudia pia kwenye kisa cha ustadhi wetu pia, ameandika vitabu vingi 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 mpaka saizi, kila anapofundisha yale anayofundisha vinaandikwa vitabu. Sasa kuna wenzake walikuwa wakisoma pamoja wa mustawa mmoja, walikuwa wakimuuliza, shekhe, wewe unatoa wapi wakati wa kuandika na kufanya mambo haya yote? Yeye aliwauliza, akabadilisha swali, akawauliza akamwambia kwamba je, nyinyi wakati wenu wote ambao mko nao huwa mnapoteza wapi? Nyinyi ndio mnatakana kuulizwa. Yaani mna wakati mwingi mnapoteza na haumtumii vizuri. Mimi natumia wakati wangu vizuri, ndio sababu nimeweza kufanya vitu hivi. Kwa hivyo ukijipangia vizuri na kuwe na program, uwe na timetable nini. Nakumbuka tulikuwa tukienda itikafu kwa Iran. Katika itikafu nikaona kijana mmoja kweli, na ni mambo ambayo yanafundishwa. Kuna elimu siku hizi hata inaitwa nini? Mudiriyati zaman, yani time management. Yani vipi utamanage wakati wako, wakati ule uweze kufaidika nao. Unaweza kuta mtu wakati wake unapotea. Yani kwa siku ukiangalia mtu amefanya nini kwa siku ile, yani masaa hayo yote ambayo yuko nayo, akiulizwa labda ama kitu kile ametoka nacho cha maana labda ni 1 hour. Masaa hayo mengine yote yamepotea bure, hakufanya kitu cha thamani cha maana. Sasa niliona miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu, huyu kijana alikuwa akifanya usiku, na tuko ndani ya itikafu, hatutoki msikitini. Sasa basi akiwa yuko nje, basi anafanya vipi? Ndani ya msikiti alikuwa anaandika timetable, program. Anasema nikiamka asubuhi nitafanya hivi, nikimaliza nitafanya hivi, nikimaliza nitafanya hivi, mpaka kufikia usiku. Amejipangia, na yaweza ikabadilika kulingana na hali ambazo anakumbana nazo, lakini ameshapanga. Sisi tukiamka tunaiacha siku ile, yatakayotokea ndiyo atanielekeza, yayo ndio atajipanga, maisha yatajipanga, sio mimi nipange. La, unatakana ujipange na upange katika upande wa masomo. Kwa hivyo haya mimi nazungumza kwa ajili ya hao waliobaki na hawa ambao wanaondoka. Na elimu nikiongezea ni kwamba elimu nzuri ni ile ambaye inatendewa, inafanyiwa. Al-ilmu yahtifu bil amal, ilmu inaitisha matendo. Fa in ujiba wa illa irtahal, ima ujibiwe, yani utekeleze kufatana na elimu, utende, la sivyo basi ukikosa kutekeleza inaondoka. Na hadithi nyingine pia, yani kwa hivyo bila kufanya elimu, ukishasoma inataka utende, ukikosa kutenda elimu inatoka. Jambo lingine, elimu pia vile vile inaongezeka kwa kutenda. Man amila bima alima warathahu Allahu au allamahu Allahu ma lam ya'lam, Mtu ambaye anapata elimu alafu akatenda, Mwenyezi Mungu anamuongezea elimu ya kitu ambacho alikuwa hajui, anaongezeka. Kwa hivyo ndio hivyo. Alafu elimu iliyo bora pia zaidi ni gani? Ni ile ambayo inabaki. Kuna mmoja katika maulama amemaliza kusoma hauza kama vile sasa hivi mmemaliza, akaenda huku amebeba vitabu vyake, bagi yake ya vitabu, mara akakutana na wakora, wakora wakampiga, wakamnyang'anya vitabu vyake vikaenda. Sasa akawa anawalilia, anasema vitabu vyangu simnirudishie tu hivyo, nimekaa miaka mingi nikisoma na elimu yangu yote iko hapo. Watu wakacheka wakasema, elimu ambayo iko ndani ya vitabu inakufaidi vipi? Na wakaenda naye. Basi yeye alikaa akafikiria akasema, kweli mimi nilikaa, kazi yangu ilikuwa ni kuandika tu, si kubeba elimu. Kubeba elimu si kuweka kwenye vitabu tu, ni lazima niibebe mwenyewe. Basi ilibidi arudi hauza tena madrasa, akasoma. Sasa ikawa tofauti na nini? Na hali ya kwanza ile aliyosoma. Hali ya kwanza alikuwa akisoma zaidi, anachunga nini? Kuandika. Lakini sasa alihakikisha ya kwamba anahifadhi huko. Na tukirudi, kuna khalifa mmoja katika makhalifa wa Abbasiyin, walikuwa na huyu ambaye wanamuita ambaye ni Bahlul. Bahlul alikuwa akijifanya ni mwenda wazimu, lakini alikuwa ni alim mkubwa. Sasa walienda hammam. Hammam zile zilikuwa za zamani ni za public, ni za watu wote. Alafu mnaingia huko ndani, kuna room ya kwanza, kuna room ya pili, mnatoka mkienda na ndani yake kuna sauna. Sauna yani sehemu za joto, unaoga kwa joto. Sasa ukiingia pale unaacha nguo. Yesu alikuwa amebaki na vikoi, na huyu nafikiri itakuwa ni Harun ambaye alikuwa ni katika wafalme. Sasa walipofika pale wakawa wanazungumza, ikafika wanazungumza kuhusu ilmu na mali. Bahlul akamwambia, wewe si ni mkubwa, si ni khalifa? Anambia nipatie nini kuchukulia pesa kwa shilingi 10 au tuseme dinari 10, dinari kadhaa, nipatie sasa hivi. Akaambia wacha tukitoka hapa nitakupatia. Akaambia basi haina ya faida hii elimu yako, nini hii mali yako, ikiwa saa hizi mimi nahitajia saa hizi na huwezi kunipa, ina faida gani? Nakwambia mimi niulize chochote unachotaka, sina haja ya kuambia ngoja kesho niende nirudi, hapa hapa niulize, nitakupatia swali lako, jawabu lako nitakupatia sasa hivi. Sasa ikawa inaonyesha kweli ya kwamba tofauti ya ilmu na mali, ya kwamba mali haiko pamoja na wewe, hata ukifariki hautakufa nayo, lakini elimu ndio itakupeleka. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, yani watu ambao wamepatiwa ilmu wana daraja, Mwenyezi Mungu atawapatia cheo. Lakini walladhina utul ilma darajat, unasikia vile tumerefusha hiyo, hii ni daraja, darajat, yani watakuwa na vyeo vikubwa vya juu kabisa wenye ilmu. Wewe ukitaka kuwa na thamani, kuwa na ilmu. Ukikosa kuwa na ilmu, hauna thamani yoyote. Wewe ni kitu, niseme nitumie jina hovyo, utanisamea nimetumia lugha hiyo. Lakini ukiwa na ilmu, wewe ni mtu, kila mtu anakupigania na anakutaka. Unajiuza, hauhitaji tena kuuzwa, kila mtu anakufuata. Kwa hivyo kwa ufupi, nilikuwa na hofia nisije nikawa napatia karatasi ya kuambia umezungumza sana. Kwa hivyo tuendelee. Kwa hivyo elimu ndio hivyo. Kwa hivyo elimu tunahitaji mtu awe ana nini, anajitahidi. Kwa hivyo mtu akitoka hapa, ukimaliza, nyinyi tunawapongeza, mmeweza kufika hapo, lakini mjue ya kwamba jambo la kwanza, elimu, kutafuta elimu ni wajibu kwa kila mtu, ala kulli muslimin wa muslima. Pili, nyinyi ambao ni wanafunzi wa kidini mnahitaji kufikisha elimu yenu kwa watu, kile ulichojua hata kama ni kidogo mfikishe. Tatu, elimu ile tunahitaji kuitendea, tuifanyie kazi, sio umesoma ukaenda ukafanya nini ukapuuza. Kama unajua Qur'ani itumie, uwe ukisoma Qur'ani.
Kama ni Kiarabu, usikae, zungumza na wenzako lugha ya Kiarabu, soma vitabu vya Kiarabu. Kama ni dua umesoma, amali zitekeleze, elimu inakuambia vile. Jambo la tatu ni kwamba usitosheke na hicho kidogo ulicho nacho, soma. Kuna watu wanasoma hata baada ya kutoka kwenye hauza wanajiendeleza. Sasa hivi ulimwengu sio kama ule wa zamani ya kwamba inabidi usafiri mbali uende ukatafute elimu. Elimu iko ndani ya simu yako. Ukiwa wewe hautakaa kuangalia maklipu sijui manini, kuna darsa nyingi tu ziko ndani ya nini, kuna site ambazo unaweza kujiandikisha na ukawa unaendeleza elimu yako, unasoma na hata vyeti pia ukapata huko ndani na ukajiendeleza. Na jambo lingine pia ni kwamba spidi yako ni muhimu, na nyinyi ambao pia mmebaki muwe ni gurudumu lile ambalo linapiga spidi ya hali ya juu, msiende kama konokono, msome mbio. Jambo lingine pia, faidika na mubahatha, vikao vya kielimu. Vikao vya kielimu ni muhimu sana, uwe kwenye hauza au uwe nje, fanya bidii. Unaona kama sisi huwa tunafanya maswali na majibu pale, yenyewe ni jambo ambalo linafaidi sana kuuliza kama usijui, na pia ukawa mkiwa wawili mnajaribu nakaa mnafanya bahth, unasema ya kwamba leo tunazungumzia kuhusu kwa mfano Imam Hassan al-Mujtaba, maisha yake yalikuwa vipi, historia yake ilikuwa vipi, alipata mambo yapi. Wewe soma na mimi soma, alafu tukae tu nini, tushauriane au tufanye mubahatha. Tunazungumzia kuhusu mambo ya kasri, swala ya kasri ni wakati gani, masafa gani na nini. Tunakaa tunazungumza. Wale ambao hawako kwenye madrasa, hata kwenye simu mnaweza kufanya conference, mnazungumza elimu, mkikutana mnafanya bahth. Na nyinyi ambao mko hapa, yale ambayo mmesoma kila siku mnahakikisha mnakaa mnayapitia. Elimu inazidi kwa nini? Bilmudhakara, kwa kukariri na kwa kuzungumza, elimu ndio inazidi kudhibiti na kupanuka na kuongezeka. Kwa hivyo insha Allahu taala tunawatakia kila la kheri, na sisi tuko pamoja. Huku ni nyumbani kwenu, msije mkaenda na mkatupatia mgongo kabisa, mkawa hamna tena habari na hauza na walimu wenu na mashekhe wenu. La, sisi ni familia moja. Kwa hivyo mkiwa mahali popote mnawasiliana sisi, tunajua mnaendelea vipi, na nyinyi mnajua tunaendelea vipi. Haja zenu ambazo mko nazo tukiweza kuzitekeleza tunatekeleza. Watakaopenda kuendelea masomo baadaye ya kuendelea, kwa mfano huko mbele, nafasi zinaweza kupatikana na twaweza kuwasaidia kile tutakachoweza ili waweze kuendelea na masomo yao. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi at-tahirin. Allahumma.